Huyu jamaa wa okay. Kuna huyu jamaa anaitwa Mosiria. Mosiria ni mkora, jambazi, mlaghai, muongo. Mosiria ni broker. Anaenda anaongea na wenye mavilabu, wanampatia pesa. Kuna vilabu zingine zinapiga kelele mpaka asubuhi, kuna zingine zinafungwa. Ukikataa kumpea pesa, klabu yako inafungwa. Ajaribu akuje klabu yenye na kunywa chang'aa ama keg. Nitampiga kofi ya pili. Mimi nasema hivi, Wakenya wenzangu, tusaidiane kumwombea Baba Raila Amolo Odinga apate kiti ya AU. Sababu gani? Nimesikia kijana mwingine ametumwa hapa akuja aseme ngee, karibu nimpige teke ya matako. Unajua nini? Shingo haiwezi kuja juu ya kichwa, lakini kichwa inakuja juu ya shingo. Unaona? Wakati bado mtu anatambaa na magoti, lazima ashike magoti ya mtu. Morara Kebaso ni mwizi. Sababu gani? Morara Kebaso walikuwa na Gachagua na alikuwa anafandiwa na hao wakora wengine. Walikuwa wanataka wanatumia majenzi ili wa overthrow government. Mnaona? So Morara Kebaso is nobody. We cannot compare him even with this Kimbikimbi I'm standing right. Naweza lisa Morara Kebaso anakunya, anahara, ananyamba, anasuta mo pia leo. I am a by profession. Kama juzi niliona akipoint Kasamuel. Kasamuel ni mtu entrepreneur. A real Kenya, a real active. Unaona? Mtu asikudanganye ati Kenya bila Wajaluo sio ni Kenya. Kenya bila Wajaluo nyinyi ng'ombe. Sorry. Waluya. Waluya nyinyi ni ng'ombe. Kenya without Waluo is not Kenya. 1962 wakati tulikuwa tunaandika sheria, walienda wakachukua kale ya Mjaluo hiyo ya black wakabandika hapo. Wakaenda Nyanza wakachukua kale ya maji ya white wakabandika hapo. Waluo nyinyi mlikuwa na nini? Wakachukua kinga macho kumba asere wakaweka hapo. Ikapata kama Jaramogi Oginga Odinga na Tom Mboya wameua simba huko Girene Rusinga. Yep. So siku ya Jamhuri Day wenye walihudhuria hapo tunawashukuru sana, sababu mulienda kununua promise na ahadi pale. Mulikuja na vikapu kama imejaa na ahadi na promise. Sisi tunaomba Mungu Ruto asikufe, aishi. Tunaomba Mungu amusikilie Ruto. Unajua Satani ni muongo, lakini Ruto na Satani wanakaribiana kidogo tu. But tunaomba Mungu wokovu ya Yesu Kristo ingie ndani ya Ruto. Mwaka ikiisha atutengenezee vitu zenye alisema. Kuna barabara hapa chini aliahidi, barabara inanuka ufundo. Haya, alisema anatengeneza stadium hapa, tafadhali usikuje Jacaranda. Guza kila mahali, umegusa mlima tumenyamaza. Ukagusa kina nani tukanyamaza. Ukafinya kina Gen Z tukanyamaza. Sisi pia wakati mwingine ulitufinya sehemu nyeti. Sasa hatuwezi saa vizuri, lazima tusambaze kwa majirani, but usiguse Jacaranda. Asante sana.
Nimeona. But ndugu yangu tumeshukuru. Tumeshukuru wewe, kuna maswali. Tumekushukuru. Tumekushukuru kwa maoni yako, but just kitu yenye unafaa ujue tu. Huyu Morara ndio watu wenye walikuwa wanaenda kufungua barabara na William Samoei Ruto na hakuna barabara yenye inafanyika. This guy has been in government. Alikuwa kwa broker mkubwa sana kwa serikali. Contract ndiye amenyimwa tu. That's why ameanza kukimbia kimbia huku nje. So huyu mtu wenye sisi tunamjua. Usiletee mtu mwenye hapa mwenye broker.
Alright. Wanabunge wa Jacaranda, watu wa media, wanabunge wa Jacaranda na watu wetu wa media, asanteni sana kwa kunipatia hii nafasi.
Sasa niwache hii kitu basi, niongee na mdomo. Niwache ama niongee na mdomo? Mnanisikiza kutoka kwa sauti ya hii kitu ama kwa mdomo yangu? Kitu ya kwanza nataka kusema hivi. Watu wenye wanasema William Ruto hafanyi kazi.
Iko sawa speaker, iko sawa hivyo, inafaa angalia.
Alright. Mada ya kwanza watu imeandikwa hapa tu, nyingine. Tuseme scandal tano yenye William Ruto amefanya tangu akuwe kiongozi. Kitu ya kwanza nikitaka kuongelea hiyo, ni ukweli Ruto amekuwa akituahidi vitu, but wakati William Ruto alikuwa anapata hiyo ofisi, alipata kama ofisi iko empty.
Ni mwanamke.
Pesa ilichukuliwa na gunia ikarushwa kwa bahari Indian Ocean, kila mtu alienda na mali yake. Sasa hata mkisema William Ruto, hey, William Ruto ameahidi kuanzia next year atakuwa ameokoka na atakuwa amechange. Kumaanisha kuanzia next year hakuna ahadi, sababu ahadi ni deni, tunadai Ruto deni yetu. Ya pili, mtu anaitwa Mutuse ama nani huyu jamaa mwenye mnasema hapa, huyu Mutuse pia anang'ang'ana, eh? Huyu jamaa wa okay, kuna huyu jamaa anaitwa Mosiria. Mosiria ni mkora, jambazi, mlaghai, muongo. Mosiria ni broker. Anaenda anaongea na wenye mavilabu, wanampatia pesa. Kuna vilabu zingine zinapiga kelele mpaka asubuhi, kuna zingine zinafungwa. Ukikataa kumpea pesa, klabu yako inafungwa. Ajaribu akuje klabu yenye na kunywa chang'aa ama keg, nitampiga kofi. Ya pili, mimi nasema hivi, Wakenya wenzangu, tusaidiane kumwombea Baba Raila Amolo Odinga apate kiti ya AU. Sababu gani? Nimesikia kijana mwingine ametumwa hapa akuja aseme ngee, karibu nimpige teke ya matako. Unajua nini? Shingo haiwezi kuja juu ya kichwa, lakini kichwa inakuja juu ya shingo. Unaona? Wakati bado mtu anatambaa na magoti, lazima ashike magoti ya mtu. Morara Kebaso ni mwizi. Sababu gani? Morara Kebaso walikuwa na Gachagua na alikuwa anafandiwa na hao wakora wengine. Walikuwa wanataka wanatumia majenzi ili wa overthrow government. Mnaona? So Morara Kebaso is nobody. We cannot compare him even with this Kimbikimbi I'm standing right. Naweza lisa Morara Kebaso anakunya, anahara, ananyamba, anasuta mo PLS. I am a by profession. Kama juzi niliona akipoint Kasamuel. Kasamuel ni mtu entrepreneur. A real Kenya, a real active. Unaona? Mtu asikudanganye ati Kenya bila Wajaluo sio ni Kenya. Kenya bila Wajaluo nyinyi ng'ombe. Sorry. Waluhya. Waluhya nyinyi ni ng'ombe. Kenya without Waluo is not Kenya. 1962 wakati tulikuwa tunaandika sheria, walienda wakachukua colour ya Mjaluo hiyo ya black wakabandika hapo, wakaenda Nyanza wakachukua colour ya maji ya white wakabandika hapo. Waluhya nyinyi mlikuwa na nini? Wakachukua kinga macho kumba asere wakaweka hapo, ikapata kama Jaramogi Oginga Odinga na Tom Mboya wameua simba huko Girene Rusinga. Ya, so siku ya Jamhuri Day wenye walihudhuria hapo tunawashukuru sana, sababu mulienda kununua promise na ahadi pale. Mulikuja na vikapu kama imejaa na ahadi na promise. Sisi tunaomba Mungu Ruto asikufe, aishi. Tunaomba Mungu amusikilie Ruto. Unajua Satani ni muongo, Lakini Ruto na Satani wanakaribiana kidogo tu. But tunaomba Mungu wokovu ya Yesu Kristo ingie ndani ya Ruto. Mwaka ikiisha atutengenezee vitu zenye alisema. Kuna barabara hapa chini aliahidi, barabara inanuka ufundo. Haya, alisema anatengeneza stadium hapa, tafadhali usikuje Jacaranda. Guza kila mahali, umegusa mlima tumenyamaza. Ukagusa kina nani tukanyamaza. Ukafinya kina Gen Z tukanyamaza. Sisi pia wakati mwingine ulitufinya sehemu nyeti. Sasa hatuwezi saa vizuri, lazima tusambaze kwa majirani, but usiguse Jacaranda. Asante sana.